Zetu za kijamii na Samahat Sheikh Abdulrazaq Amir.
Rasilimali ardhi. Ni vita vingapi duniani watu wamepigania maji tu? Na maji ni mali, ni rasilimali, sio? Na baadhi ya wataalamu wanasema vita vijavyo duniani ni kuhusu maji, kwa sababu maji yanaonekana kuwa ni tatizo. Na nawapeni mfano tu, Tanzania, Lowassa alipokuwa kiongozi wakati ule, mnafahamu mtikisiko uliotokea baina ya sisi Kenya, Uganda na Misri kuhusu mto Nili, nimesema mto Nile, eh? Kwa sababu wazungu walikuja wakaweka sheria zao kuhusu maji haya ambayo ni ya kwetu, pakawepo na mikataba kuhusu maji ya mto Nile. Kama hawa watu ambao ni vyanzo vya maji kina sisi Tanzania, Kenya na Uganda, maji ya mto Nili tukiamua kutumia tunavyotaka, dunia inatuacha? Misri itakubali? Misri bila mto Nili inaweza kuishi? Uvuvi, sijui umwagiliaji, kilimo, utalii, umeme, vyote hivyo vinatokana na mto Nili. Hiyo ni mali. Lakini katizameni huko katika nchi za Middle East kuhusu masala ya maji. Sasa hili ni tatizo lijalo, lakini nataka kusema kwamba kheri hii iliyoitwa na Qur'ani kheri imeleta na inaendelea kuleta maafa makubwa. Hii kheri na siasa zetu duniani, kama tutakuja kuona tukiingia katika maendeleo kwa upande wa siasa, kwa sababu tuko katika upande wa uchumi. Tumesema tutakwenda kwenye siasa, tutakwenda kwenye afya, tutakwenda kwenye elimu, tutakwenda kwenye maendeleo endelevu, tutakwenda zaidi ya hapo inshallah.